Watu wamekuwa na komenti nyingi sana, kila mmoja anazungumza lake katika mitandao ya kijamii, lakini siku zinavyozidi kwenda ndo inazidi kuonekana kwamba Diamond Platinumz, Simba la Masimba Dangote, ana upendo kwa wasanii wote, kwa sababu mimi ni shahidi wa hilo. Siku ambayo Wasafi Festival inazinduliwa pale Amel Bar, tuliona the way ambavyo Diamond alivyokuwa akivibe na wasanii mbalimbali. Unakuta msanii anapanda, Diamond ana vibe naye, na uwezo kusema labda pengine labda ni msanii wa WCB tu kwamba labda atakuwa anampa company ya kuvibe na nini. Ni wasanii wote ambao waliweza kushiriki pale, kina Angela, kina Chino, kina nani. Unaona the way ambavyo Diamond alivyokuwa akiwapa company akivibe nao na vitu kama hivyo. Hapa kuna picha na kusogezea ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV uweze kuona the way ambavyo Diamond Platinumz amekaa na Abdukiba wanapiga story. Unaona kabisa hapa Diamond Platinumz ametulia, amekula chaini zake nini, nguo zake, kofia na vitu kama hivyo, miwani kali nini, lakini Abdukiba amemshika bega. Hii ni ishara kwamba hawa watu wana ukaribu mkubwa sana, kwa sababu hizi pande mbili kwamba kuna utimu Kiba na utimu Diamond ikimaanisha WCB, kumekuwa na maneno mengi sana. Hata unaweza kufikiri labda pengine labda Abdukiba hawezi kuzungumza na Diamond au Alikiba azungumze na Diamond, lakini hapo nyuma kuna video ilimuonesha Abdukiba akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platinumz, na ile video ilikuwa inarekodiwa kwa kujiiba. Yaani unaona the way ambavyo Abdukiba alivyokuwa akiinama na chuchumaa, anamwambia Diamond ya chini chini, lakini Diamond anakuwa kama anamvuta kwa ndani hivi, njoo bwana mwanangu, si na nini. Lakini pia katika mahojiano mengine tulimsikia kaka yake Diamond Platinumz Ricardo Momo akisema kwamba alikuwa ana ukaribu na kina Abdukiba kipindi hicho alikuwa anacheza mpira kule Kariakoo. Lakini mbali na yote ni kwamba kuna siku moja exclusive nzuri kabisa ambapo Diamond alikuwa anaeleza akasema kwamba yeye pia ana ugomvi na mtu na vitu kama hivyo, lakini pia Alikiba naye akawa anasema kwamba nyie mnaweza mkaona labda sisi hatuzungumzi, lakini sisi tunazungumza mambo mengi tu. Na hii ilikuwa ni katika mahojiano ambapo siku hiyo Alikiba alikuwa anazindua TV yake ya Crown TV pale Mikocheni. Mimi Ibrahim Hilary, endelea kuwa nasi, angalia picha Abdukiba akiwa yuko na Diamond Platinumz wameketi wanapiga story. Shout out sana. Watu wamekuwa na komenti nyingi sana, kila mmoja anazungumza lake katika mitandao ya kijamii, lakini siku zinavyozidi kwenda ndo inazidi kuonekana kwamba Diamond Platinumz, Simba la Masimba Dangote, ana upendo kwa wasanii wote, kwa sababu mimi ni shahidi wa hilo. Siku ambayo Wasafi Festival inazinduliwa pale Amel Bar, tuliona the way ambavyo Diamond alivyokuwa akivibe na wasanii mbalimbali. Unakuta msanii anapanda, Diamond ana vibe naye, na uwezo kusema labda pengine labda ni msanii wa WCB tu kwamba labda atakuwa anampa company ya kuvibe na nini. Ni wasanii wote ambao waliweza kushiriki pale, kina Angela, kina Chino, kina nani. Unaona the way ambavyo Diamond alivyokuwa akiwapa company akivibe nao na vitu kama hivyo. Hapa kuna picha na kusogezea ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV uweze kuona the way ambavyo Diamond Platinumz amekaa na Abdukiba wanapiga story. Unaona kabisa hapa Diamond Platinumz ametulia, amekula chaini zake nini, nguo zake, kofia na vitu kama hivyo, miwani kali nini, lakini Abdukiba amemshika bega. Hii ni ishara kwamba hawa watu wana ukaribu mkubwa sana, kwa sababu hizi pande mbili kwamba kuna utimu Kiba na utimu Diamond ikimaanisha WCB, kumekuwa na maneno mengi sana. Hata unaweza kufikiri labda pengine labda Abdukiba hawezi kuzungumza na Diamond au Alikiba azungumze na Diamond, lakini hapo nyuma kuna video ilimuonesha Abdukiba akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platinumz, na ile video ilikuwa inarekodiwa kwa kujiiba. Yaani unaona the way ambavyo Abdukiba alivyokuwa akiinama na chuchumaa, anamwambia Diamond ya chini chini, lakini Diamond anakuwa kama anamvuta kwa ndani hivi, njoo bwana mwanangu, si na nini. Lakini pia katika mahojiano mengine tulimsikia kaka yake Diamond Platinumz Ricardo Momo akisema kwamba alikuwa ana ukaribu na kina Abdukiba kipindi hicho alikuwa anacheza mpira kule Kariakoo. Lakini mbali na yote ni kwamba kuna siku moja exclusive nzuri kabisa ambapo Diamond alikuwa anaeleza akasema kwamba yeye pia ana ugomvi na mtu na vitu kama hivyo, lakini pia Alikiba naye akawa anasema kwamba nyie mnaweza mkaona labda sisi hatuzungumzi, lakini sisi tunazungumza mambo mengi tu. Na hii ilikuwa ni katika mahojiano ambapo siku hiyo Alikiba alikuwa anazindua TV yake ya Crown TV pale Mikocheni. Mimi Ibrahim Hilary, endelea kuwa nasi, angalia picha Abdukiba akiwa yuko na Diamond Platinumz wameketi wanapiga story. Shout out sana. Watu wamekuwa na komenti nyingi sana, kila mmoja anazungumza lake katika mitandao ya kijamii, lakini siku zinavyozidi kwenda ndo inazidi kuonekana kwamba Diamond Platinumz, Simba la Masimba Dangote, ana upendo kwa wasanii wote, kwa sababu mimi ni shahidi wa hilo. Siku ambayo Wasafi Festival inazinduliwa pale Amel Bar, tuliona the way ambavyo Diamond alivyokuwa akivibe na wasanii mbalimbali. Unakuta msanii anapanda, Diamond ana vibe naye, na uwezo kusema labda pengine labda ni msanii wa WCB tu kwamba labda atakuwa anampa company ya kuvibe na nini. Ni wasanii wote ambao waliweza kushiriki pale, kina Angela, kina Chino, kina nani. Unaona the way ambavyo Diamond alivyokuwa akiwapa company akivibe nao na vitu kama hivyo. Hapa kuna picha na kusogezea ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV uweze kuona the way ambavyo Diamond Platinumz amekaa na Abdukiba wanapiga story. Unaona kabisa hapa Diamond Platinumz ametulia, amekula chaini zake nini, nguo zake, kofia na Vitu kama hivyo, miwani kali nini, lakini Abdukiba amemshika bega. Hii ni ishara kwamba hawa watu wana ukaribu mkubwa sana, kwa sababu hizi pande mbili kwamba kuna utimu Kiba na utimu Diamond, ikimaanisha WCB, kumekuwa na maneno mengi sana. Hata unaweza kufikiri labda pengine labda Abdukiba hawezi kuzungumza na Diamond au Alikiba azungumze na Diamond, lakini hapo nyuma kuna video ilimuonesha Abdukiba akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platinumz, na ile video ilikuwa inarekodiwa kwa kujiiba. Yaani unaona the way ambavyo Abdukiba alivyokuwa akiinama na chuchumaa, anamwambia Diamond ya chini chini, lakini Diamond anakuwa kama anamvuta kwa ndani hivi, njoo bwana mwanangu, si na nini. Lakini pia katika mahojiano mengine tulimsikia kaka yake Diamond Platinumz Ricardo Momo akisema kwamba alikuwa ana ukaribu na kina Abdukiba kipindi hicho alikuwa anacheza mpira kule Kariakoo. Lakini mbali na yote ni kwamba kuna siku moja exclusive nzuri kabisa ambapo Diamond alikuwa anaeleza akasema kwamba yeye pia ana ugomvi na mtu na vitu kama hivyo, lakini pia Alikiba naye akawa anasema kwamba nyie mnaweza mkaona labda sisi hatuzungumzi, lakini sisi tunazungumza mambo mengi tu. Na hii ilikuwa ni katika mahojiano ambapo siku hiyo Alikiba alikuwa anazindua TV yake ya Crown TV pale Mikocheni. Mimi Brian Hilary, endelea kuwa nasi, angalia picha Abdukiba akiwa yuko na Diamond Platinumz wameketi wanapiga story. Shout out sana.